Kutoka kamati ya ulinzi, kamati ya chakula na vinywaji bado inaendelea kutoa huduma. Naomba tuwapungie mkono kwanza wageni waliko. Wapungeni mkono. Punga mkono. Pigeni makofi mengi na vigelegele jamani. Mheshimiwa mgeni rasmi, niipongeze meza hii imepiga vigelegele vizuri. Hebu rudieni vigelegele. Twende. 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 Aga. Twende. Wacha.
MC, mimi nafikiri unanifahamu kama nilivyosema, huwa kuongea sana, kufanya kwa vitendo.
Ndio. Ndio mgeni rasmi. Ndio.
MC, mimi nilipopata mwaliko huu nilifurahi.
Ndio mwenyekiti mgeni rasmi.
Niliamini kwamba vijana wamekaa wakaumiza vichwa wakaniteua mimi kwa neema tu.
Sawa. Ndio.
Na pia nawapongeza kwa sababu ni vijana ambao wanajituma, mwenyewe binafsi nawafahamu, walio wengi wao nashinda nao karibia kila siku ya Mungu, niko nao karibu sana. Wasafi nawapendeni sana. MC, mimi sipendi kuwapotezea muda, nitakuwa ninaharibu.
Ndio mgeni rasmi.
MC, naomba niwazawadie hao Wasafi angalau kidogo waendelee kuwa safi.
Ndio mgeni rasmi.
Kama nilivyosema, wao kwao ni sherehe, mimi kwao leo ni sherehe.
Ndio. Sawa. Ndio.
MC, mimi nawazawadia shilingi 200,000.
Bila kiburi makofi vigelegele. Tena ni kesh, twende tunahesabu nini tena? Wewe tunakwambia nini? Namna hiyo. Twende. Twende. Ndio sasa. Mheshimiwa rasmi, naomba tena mimi unipe shilingi 10,000. Nisije nikaondoka hapa mabanda ni mbali. Asante sana. Basi baada ya hapo, mheshimiwa rasmi, ili hesabu isiharibike, umeshanipa mimi 10,000, umetoa 200,000. Kwa hiyo malizia 40, wewe umetoa 250,000, na Mungu akubariki. Malizia 40. Nije weka mziki wetu. Nije malizia 40. Twende, twende. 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 Umetutoa mbali baba. Eh baba. Nije sasa. Nije sasa. Nije sasa. Nije rasmi, umeshatoa 210,000, malizia 40 ukakae sikusumbui tena. Nije twende. Nyaza, twende. Sasa niite mabingwa wa nchi. Simba mpo? Mabingwa wa nchi mpo? Nione mkono kwa Simba hivi kama una Simba wako. Simba oye! Vijana nyimbo ya Simba. Yanga oye! Wananchi mpo? Sasa nataka kujua kama Simba itashinda ilishinda. Nije leta wa Simba tunaweka hela hapa. Twende Simba. Twende Simba. Twende Simba. Tunaweka hela hapa. Tunaweka hela hapa. Tunaweka hela hapa. Eh, kidedea. Simba kidedea. Eh, kidedea. Simba kidedea. Twende. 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 Twende.
Mambo vipi? Mimi ni Kiligo 24 kama unavyoona leo tuko kwenye part fulani vya amazing sana Wasafi mwanangu. Eh bwana, karibu sana uweze kukaa hapo hapo uweze kupata update zote ambazo zinapitia Ngoko TV ikiwemo hii kubwa ya Wasafi Party. Na kukumbusha tu kwamba wanasayansi wanasema kwamba hakuna kiungo kizito kwenye mwili wa binadamu kama kichwa, lakini pia Waswahili nao wanakuambia kwamba funga mdomo wako mwanangu. Kikubwa tu tumwachie Mungu mwanangu, au sio mwanangu? Nakubali sana. Ukihitaji juisi natural pia fresh, fika kwa Madam Juice kuweza kujipatia juisi ambayo imetulia kabisa. Lakini pia Tony Bakery wamekufungulia shop fulani vya amazing ambayo iko mtaani karibu na Kilimanjaro Hotel. Nakubali sana, pamoja sana. Mimi ni Kiligo na nyuma ya kamera yupo Lino. Nakubali sana wanangu. Uko poa?
Niko poa sana.
Wasafi Party kwa upande wako imekaaje?
Ha?
Wasafi Party kwa upande wako imekaaje?
Imekaa poa sana kama unavyoona, vibe ni kubwa, watu tuna enjoy. Niko poa.
Niambie katika madada, mdada gani ambaye unaona leo amenyuka, yani amependeza ile mbaya?
Ila huwezi kuuliza. Actual ni mimi, hakuna mwingine. Si unaona mwenyewe.
Kwa nini unasema ni wewe?
Ukiangalia tu namba moja ni mimi. Yes.
Tuambie tu ni shilingi ngapi? Ni shilingi ngapi iko kwenye huu mwili? Ni shilingi ngapi ipo kwenye huu mwili?
Oh, hapa nazungumzia milioni 1. Yes, sijatumia pesa nyingi sana, ni milioni 1 tu.
Milioni 1 tu. Unaweza kunitia mdada mmoja ambaye anaweza ukachallengeana naye kwenye mavazi hapa?
No, sijaona.
Hujaona? Unaweza kunitia tu mmoja ambaye kwamba unaweza kumwaibisha kwa sasa hivi hapa.
Yeah. Hapana, sijaona kabisa.
Hakuna dada ambaye anatambaga tambaga huko mtaani kwamba anajua kuvaa. Unataka leo umwaibishe hapa?
Wanatamba huko lakini mimi sisikii.
Tulie.
Yes.
Wanakuogopa?
Yeah, actual. Yes.
Kwani unajiamini sana?
Najiamini kwa sababu najiamini kwa sababu najiamini. Yaani sina haja ya kujiogopa. Lazima ujiamini. Mwanamke mzuri lazima ujiamini.
Au sio?
Yes.
Hebu niambie ni mahusiano gani ambayo ushawahi kuyapitia ya trend sana?
Mahusiano.
Mahusiano ambayo ushawahi kuyapitia ambayo ya trend sana.
Oh God. Yes, siwezi kujificha lakini wilaya nzima sinajua.
Ndio.
Mahusiano leo trendi sana. Me and my ex Paco Platinum.
Pako Platinum.
Yeah.
Kwa nini hai trend?
Sijui kwa sababu mimi ni piskali, mtu mkubwa, jina kubwa, brand kubwa. So ni kawaida. Yes.
Unahisi ambaye alifanya mahusiano ya trend kati ya wewe na boyfriend wako alikuwa ni nani eh?
Nani?
Ambaye alifanya mahusiano yenu yakatrend kati ya wewe na ex wako?
Tunategemeana, tuko tunategemeana.
Mnategemeana. Kwa hiyo wote ni brand.
Yes.
Au sio? Pamoja sana.
Asante.
Ah, poa.
Haya.
Pamoja. Eh bwana, mambo vipi? Kama unavyoelewa mimi ni Kiligo 24 na leo tuko kwenye party kubwa kabisa ya Wasafi, au sio mwanangu? Eh bwana, niko na MC mmoja mtata hapa mtaani. Ni Senkleme. Bwana, mambo ni aje?
Mambo ni fresh vipi?
Uko poa mwanangu?
Sana tu.
Nimeona umefanya mambo yako.
Yes, kama kawaida.
Mzuko umekaje?
Mzuka ni mwingi kama unavyoweza kuona watu wamedamshi kinoma noma sana na vitu kama hivyo.
Leo mwanangu mimi nazungumzia sana mavazi mzee. Hebu tuambie hapa wewe kwa ujumla umevaa milioni ngapi mzee?
Ah, milioni hata haijafika, yani ni bei ndogo tu ya kawaida, lakini siku zote unapohitaji kufanya kitu quality, make sure kwamba unakuwa smart kwa ajili ya kuweza kubrand, yani una brand yako inakuwa kulingana na unavyojibrand wewe kama wewe, lakini sio kuongopa.
Au sio? Mimi nachohitaji kufahamu ni kwamba wewe umevaa shilingi ngapi? Yaani kila kitu, saa, kiatu, kunyoa, kila kitu wewe ni shilingi ngapi?
Kwa haraka haraka kama 150,000, haifiki, haizidi 150,000, yes.
150,000. Au sio mwanangu?
Kama 150,000, yes.
Boxer, kila kitu kabisa.
Yani kuanzia juu mpaka chini, yani kama 150,000 haizidi hapo.
Hebu niambie Wasafi hii imekuwa na tofauti gani na Wasafi zingine?
Kiukweli naweza kusema enjoy kwa sababu kila siku, kila mwaka unavyozidi kuongezeka Wasafi Party inazidi kukua. Unaweza ukaona kwa mfano kama saizi, yani mwaka huu mwaka 2021 watu wameongezeka maradufu kuliko miaka ambayo tulizoea. Lakini pia wamebadilisha ukumbi ambao walikuwa wamezoea kufanya ukumbi mdogo, sasa hivi wamefanyia ukumbi ambao uko wise. Tumeona sasa hivi kwa mfano kama hivi vitu kama hivi kulikuwa hamna red carpet, tunaona sasa hivi kuna red carpet, unaweza kuenjoy. Wadhamini wamekuwa wengi kama unavyoweza kuona, wadhamini wamekuwa wengi sana na vitu kama hivyo, yes.
Unahisi hapo kwenye kuwa wana wadhamini wengi, ni nini ambacho kimewagusa watu mpaka wakaamua kuidhamini Wasafi Party?
Mimi Uhakika kwamba vijana ni nguvu kazi ya taifa na vijana ni watu ambao wana nguvu za kutosha. Kwa hiyo party zilizopita nyuma watu walipata expired, yani tuseme wali inspire zaidi kuweza kufanya vitu kama hivyo, walikuwa wanatamani lakini hawakufanikiwa kupata fursa kama hii. Kwa hiyo this time wamepata nafasi kama hii na vitu kama hivyo, mambo ni mazuri kweli kweli.
Au sio mwanangu? Asante sana mheshimiwa.
Yes, asante.
Pamoja sana. Eh bwana, nilikuwa na MC Jonas kama unavyoona, mimi ni Kiligo 24 na hapa tuko kwenye party ya Wasafi. Au sio mwanangu? Nakubali sana, pamoja mwanangu. Eh bwana, pia niko na nimekutana na mfuasi mwingine hapa hivi anajielezea ni nani na kwenye Wasafi Party anashiriki kama nani. Eh bwana, mambo ni aje?
Popo, niambie mzee baba.
Uko poa kabisa.
Fresh mzee baba.
Majina nani?
Kwa majina anaitwa Kauzu almaarufu, lakini anaitwa Edward Mariko njia ya nyumbani, au sio? Lakini almaarufu anaitwa Kauzu jina la kikazi.
Nahitaji kufahamu kwenye Wasafi Party wewe ni nani?
Wasafi mimi ndio waga mwenyekiti wao na ndio waga CEO wa Wasafi Sengerema. Yaani ndio waga mwenyekiti ambao naandaa show na bageni nafanya kitu kizuri. Zote hizi ni idea zangu mimi na mzee Pako. Huwa tunafanya kitu mimi na mzee Pako. Huwa ni partner wangu sana Pako.
Hivi nyie mpaka kuikamilisha party ya Wasafi huwa mnaandaa budget ya shilingi ngapi?
Mfano watapata mwaka huu ina gharama kubwa sana. Sababu kwanza ukumbi, mapambo, mpaka wahudumia watu ni kama milioni 4. Au sio? Ni milioni 4 sababu kiangalia tu mapambo ni kama 500,000, kiangalia ukumbi ni 300,000.
Ndio.
Bado kibali, sawa? Bado hujalipa watu wanaofanya kazi. Sisi tu kama timu, na ni timu kubwa sana ambayo tuko 11. Timu hii naomba wala ishukuru ya Mungu sababu timu hii inakaa muda mwingi watu tunashauriana vitu vingi. Ndio maana sapata makao yetu kwa ukubwa zaidi. Kama wewe unavyoona Sengere imefurika na nje ya Sengerema. Watu wametoka Dar, wametoka Morogoro, wametoka Iringa, sawa? Kuja Sengerema. Saka ya Wasafi Party. Kwa hiyo
Hapo kwenye kutoka Dar, kutoka Morogoro, unahisi nini ambacho kimewavutia mpaka kuja kwenye Wasafi Party?
hiyo Wasafi Party kubwa hii ni ya 4 tuseme, sawa? Ya kwanza tulifanyia Lichiri. Ya pili tulifanyia Maengera. Ya tatu pia tulifanyia Maengera. Ila ya 4 hii tumefanyia FDC. Hebu angalia nyuma ilipotoka mpaka leo tulipofika. Tumefanya vitu vizuri. Ndio maana watu wanakubali kila siku. Watu wana enjoy. Sawa? Watu wanaburudika, watu wanabadilishana mawazo. Ushaelewa?
Ndio.
Waga
Unaweza kuniambia kwa nini mliamua kujiita Wasafi Party na msitumie jina jingine?
tofauti na kwa Wasafi Party, sisi pia tulikuwa madansa. Sisi wote ni team Diamond, au sio? Kubali sana Diamond, nzizo Diamond, mambo ya moyo wangu. Tukua Wasafi, kwa kucheza cheza cheza tunaita Wasafi dance, au sio?
Ndio.
Wasafi dance, kusema Wasafi dance kama ita neno Wasafi Party. Kwa hiyo Wasafi Party ni zao la madansa wa wilaya ya Sengerema ambao ni Wasafi.
Labda Diamond Platnumz kuna kitu ambacho ashaona, labda asha support kinamna fulani hivi.
Hapana, ipo siku ataona, lakini tapoendea kikubwa hivi, ipo siku yeye mwenyewe ataona, atasupport siku moja. Sababu ni mazima tunamwakilisha yeye. Sisi ni kama tawi lake tu dogo ambalo liko Sengerema, ambao kuna watu wako Mbeya, Mwanza, Iringa wanajua kwamba kuna Wasafi Party sipo Sengerema, mpaka sasa hivi wanajua watu wengine.
Pamoja sana mwanangu.
Yeah.
Nakubali sana Mr. Kauzu.
Yeah, haina shida, lakini neno la mwisho ni kwamba naomba niwasihi vijana wenzangu, au sio?
Una neno la mwisho?
Tushikamane. Tunafanya show kama hizi, tunatumia gharama, au sio? Wewe mshike mwenzio mkono, sio kwamba kisa ushikaji wanataka upite free. Watu kwamisha, hatupige hatua. Sababu leo tunapenda tufanyie ndani. Ipo siku tunataka tufanyie nje, au sio? Kwa ukubwa zaidi. Lakini pia naomba pia viongozi wetu wa serikali waende kusupport vijana wao, tunafanya vizuri. Tunakuja vijana wengi Sengerema. Tunafanya vitu vizuri, tunahamasisha. Sawa, waibi watu wanafanya vitu vizuri kama unavyoona watu wanapendeza, au sio? Kwa hela zao. Mtu aibe afanya kazi anapenda kwa hela yake. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na kupenda Ngoko TV, napenda Ngoko TV.
Okay, asante sana. Nilikuwa nazungumza na Kauzu mwanangu, ndo mwenyekiti wa Wasafi Party. Yaani ukiona mpaka hapa amekamilika show, huyu jamaa ndo amefanya makeke yote. Eh bwana, mimi ni Kiligo 24 na hii ni Ngoko TV. Nakubali sana mwanangu. Mzuka. Eh bwana, kama kawaida mwanangu, leo tuko kwenye vibe la Wasafi Party. Hapa niko na mfuasi mmoja hivi mdogo. Eh bwana, mambo ni aje?
Kama kablo sana sana fresh.
Poa mwanangu. Mzuka kabisa. Wanakujua kama nani?
Eh?
Wanakujua kama nani?
Anaitwa Chikobeti Mr. Kacha, Mr. Kacha.
Wewe kwenye Wasafi wewe ni nani?
Mimi upande wa Wasafi, hapo mimi kama manager wa Wasafi huku upande wa dancers, hapo mimi nahusika kwenye mambo ya mavazi kuhusu kuwavalisha Wasafi nini sana.
Najua Wasafi imeanzia mbali sana. Ni nini ambacho mlifikiria mpaka kuianzisha Wasafi?
Hii Wasafi tunaanzisha kama kundi kusaidizana vijana kama vijana.
ambao tuwe wote tusaidizane kwa kitu chochote, ambao tulikuwa kama madansa, baadaye tukaanzisha na makundi ya kuvaa ili kutafuta tu jina.
Wasafi Party ya mwaka huu imekuwa na tofauti gani na Wasafi zingine?
Hii imekuwa na competition kwanza, wamekuja watu aina mbalimbali, alafu vile vile vijana wanashindana sana kuvaa mavazi, kwa hiyo inatakiwa kutoka kipekee hapo.
Hebu tuambie mzee, kuanzia juu mpaka chini umenyuka shilingi ngapi hapa mzee?
Mjomba kama 800,000 hivi.
800,000.
Yeah.
Eh?
Anaitwa HP Hans Gangwe, jina maarufu. Ni msemaji wa Wasafi. Kwa hiyo unavyoniona hapa mimi ni msemaji wa Wasafi, ni chawa.
Hebu leo wasemee Wasafi, unasemea nini?
Chawa. Nasema kwanza bosi wangu nadhani ametoka hapa. Umemuona amevaa nguo ya amesema 800,000. Ni kweli kabisa, rahisi ni nguo 800,000. Unapoona zile eleni tumenunua dukani shilingi 100,000 eleni. Ile suti unavyoiona ile suti kuanzia ile suti mpaka vifungo vyake vyote imegharimu shilingi 500,000. Viatu tumenunua 150,000.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo anaposema 800,000 hujue Wasafi tumejipanga. Wasafi tunapozungumzia Wasafi, Wasafi ni brandi kubwa. Tunaanza hapa wilayani mpaka huko taifani kwa kina Diamond Platnumz wanatujua sisi ni Wasafi wa design kali.
Wewe unahisi ni nani ambaye amemtoa leo kwenye chati bosi wako?
Hamna aliyemtoa bosi wangu kwenye kiatu.
Ndio.
Hamna aliyevaa kiatu cha 150,000 Wasafi nzima.
Ndio.
Tafuta bosi wangu Shinje Mr. Kacha amevaa kiatu cha bei kuzidi watu wote.
Umesema unaitwa nani?
Nani? Bosi wangu.
Wewe Wasafi kwenye Wasafi wewe ni nani?
Mimi ni msemaji wa Wasafi, yani chawa. Naitwa Lady Chawa.
Lady Chawa.
Zaidi ya Baba Levo.
Au sio?
Ndio.
Nakubali sana mwanangu.
Shukrani.
Mzuka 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 mzuka. Eh bwana, unamwona Chawa huyo Wasafi mwanangu ndo ametoka hapa kwenye Red Carpet. Mimi ni Kiligo 24, shout out sana, nakubali mwanangu. Ubingwa pamoja sana. Eh bwana, kama unavyoona mimi ni Kiligo 24 na nabonga na wewe mwanangu kukuletea taarifa zote ambazo zimetujili leo ndani ya Wasafi Party. Eh bwana, niko na design moja hivi ambaye amewa design watu wengi ambao wameshiriki leo kwenye Wasafi Party. Eh bwana, mambo ni aje?
Mambo ni good mzee.
Uko poa mwanangu?
Kama kawa, nimedesign watu wengi sana akiwemo msanii Mezkid na wengine sana.
Ndani. Niambie ni changamoto gani ambayo umeipitia kwa ajili ya kulifanikisha hilo?
I say changamoto ni kubwa sana kwa sababu wasanii mtu unakuta unamdesign kitofauti afu yeye anataka avae rangi tofauti. Kwa hiyo inatupa tabu sana sisi madesigner, unaona?
Ndio.
Kwa hiyo mtu unakuta amepangilia kodi zake, akija kwako naye anataka avae kama yeye anavyotaka. Kwa hiyo inakuwa changamoto kubwa sana kwetu.
Ndio.
Yeah, ndio hivyo.
Unapokutana na changamoto kama hizo ni kitu gani ambacho unakifanya wewe kama wewe?
Mimi kama mimi huwa namshauri mtu kwanza. Namshauri mtu kwanza jinsi ya kuvaa, jinsi ya kupangilia kodi, awe na muonekano mzuri. Unajua unaweza ukatumia gharama nyingi katika kununua nguo au kununua kodi zako, lakini usipendeze. Kwa hiyo mimi kitu ninachofanya ni kwa design kwamba wewe unatakiwa uvae hivi, uvae hivi. Unaweza ukatumia gharama ndogo lakini ukapendeza, unaona?
Au sio?
Ndio maana madesigner tuko hivyo.
Katika wasanii wote ambao umewa design, ni msanii gani ambaye ametumia bei kubwa sana katika mavazi yake?
I say msanii aliyetumia bei kubwa sana ni Mezkid. Mezkid ametumia bei kubwa, 238,000 ametumia, kiasi kwamba wasanii wengine hawajavuka laki, hawajavuka laki.
Ndio.
Ila Mezkid
Umesema kwamba umemdesign Mezkid na wasanii mbalimbali. Unahisi ni msanii gani ambaye amemvunja?
aliyomkunja Mezkid, kwa kweli ni Mezkid mwenyewe. Mezkid ameua kiukweli, hata ukiangalia fashion yake jinsi ilivyokaa, kwa kweli ameua.
Ndio.
Mezkid ameua, japo na mwenzie Samkidi naye kavunja.
Hebu tumuone Samkidi mwenyewe, Mezkid mwenyewe, tumuone Mezkid mwenyewe.
Mezkid huyo hapa.
Mwanangu njoo mwanangu. Eh bwana, mambo ni aje?
Kwa hiyo inakuwaje?
Uko poa mwanangu?
Shwari kabisa.
Designer ametoa masifa kama yote mzee.
Yeah.
Umenyuka.
Ni kinoma noma.
Shilingi ngapi?
Hapa sisi ni nadhani kwa laka laka 200,000.
200.
Yeah.
Mbona mnapishana na designer mzee?
Nani?
Mbona mnapishana na designer?
Ah, mimi sio designer. Kwa mimi nimevaa kupendeza, kwa nimetumia gharama.
Designer amesema amekudesign wewe kwa 230,000. Wewe umekuja ukasema 200,000 net.
Yaani kuni design yuko ni kudesign kwa hiyo hela, lakini kwa jumla ya mahesabu yote ni 200,000. Yeah, na mapointi.
Pishana lakini hapo.
Eh?
Mmepishana?
Kwa nini?
Ha?
Kwa nini?
Hem, tutajie bei kwa kila kimoja. Wewe umevaa kuanzia kofia na shilingi ngapi, nguo na shilingi ngapi?
Ah, hii kofia, yani kwa haraka haraka tu kofia.
Kofia, mkoti, hii iliyomo ndani, msulu, buti.
Ndio.
I say ni vitu ambavyo ni noma sana. Yeah.
Nakubali sana mwanangu. Hebu tuambie Wasafi Party ya mwaka huu imekuwa na tofauti gani na Wasafi zingine?
Nakubali. Kwa mwaka huu Wasafi Party imekuwa noma sana kwa sababu pia watu ni wengi na tumeburudika, sio kali, watu wameenjoy, wameng'aa, wamependeza, ile isipokuwa mimi nimetisha zaidi kwenye kung'aa. Yeah, na kuperform pia. Yeah.
Nakubali sana Mezkid mwanangu.
What up, what up.